Basi karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Jumapili Februari 28, tarehe ya mwisho wa mwezi wa mwaka 2021. Tuko katika kitabu cha Yohana tunachoendelea kipindi hiki na tuko katika mlango wa 15 na hii ni wiki ya 4 ndani ya mlango wa 15 na naamini ndio wiki ya mwisho ndani ya kitabu cha Yohana mlango wa 15. Kijayo tutakuwa tunaenda mlango wa 16 na mbele tutakuwa na milango kadhaa tunamaliza kitabu mlango wa 21. Tumejifunza mambo mengi na kwenye mlango wa 15 ndio ule mlango ulioanza na maneno yanasema mimi ni mzabibu na ninyi mimi ni mzabibu na ninyi matawi na baba yangu ni mkulima. Kristo akisema yeye ni mti, ni mzabibu na sisi ni matawi katika Kristo kwa sababu tumeshika katika ule mti wa mzabibu na Mungu Baba sasa yuko pembeni kama mkulima ndo anautengeneza. Na tukaona kwamba wiki iliyofuata kwa hiyo tukaona kwamba bila kuwa ndani ya mzabibu alisema kwa maandiko anasema tawi lile litanyauka. Mtu akiwa nje ya Kristo ananyauka. Anabaki na mwili hili katika mwili tu lakini roho yake inakuwa imenyauka na inakuwa haizai na inakuwa haina faida. Wiki iliyofuata, wiki ya pili, tukaona habari ya matunda ni nini? Kwa sababu Mungu anasema tawi lisilozaa analiondoa. Na tukaona kwamba kweli kama mtu hazai ndani ya Kristo, Kristo anaachana naye. Lile tawi ni kama analipogolea, analikata, linanyauka, anasema linatupa motoni. Na tuliona kwamba kwa mtu aliyeokolewa, aliyemkiri Kristo, kinacho sasa anachokuongelea ni mwili. Miili yetu kuzaa matunda. Japo mwili hauzai isipokuwa roho ikiwa hai. Kwa hiyo tukaona kwamba mtu aweza akapoteza wokovu wake eti kwa vile hakuzaa matunda katika Kristo basi akawa hana wokovu akanyauka atuma motoni. Sicho ilichokuwa namaanisha na tulithibitisha kwa maandiko kwa sababu Biblia inasema wokovu ni wa milele. Mtu akishaokoka na tukaona kwamba mtu anaweza kaokoka kaenda mbinguni bila tunda lolote. Anasema kazi yake yote inachoma moto inaharibika lakini yeye anaokolewa. Kwa sababu kinachookoka ni roho lakini kinachozaa matunda ni maisha yetu ya mwilini. Na tuliona maana ya matunda kwamba kimsingi na hivyo hasa ni wiki iliyopita na iliendelea pale kwa sababu ile somo lilikuwa refu. Lakini tuliona matunda hasa ya msingi aliyomaanisha Kristo ni Mkristo kumzaa Mkristo mwingine. Mkristo na kwa mfano kama sisi ni Wakristo alafu tukaendelea kuwa hivyo hivyo bila Wakristo bila kutengeneza Wakristo wengine maanake ni sisi hatuna matunda. Na Biblia ililinganisha matunda na uzao wa kawaida tu wa mwilini. Tukaona kwamba Biblia inasema kwamba uzao wa tumbo ni watoto ambao vile vile uzao wa mtu aliyeokolewa ni watoto wa kiroho, watu waliomwamini Kristo pia. Wiki hiyo hiyo iliyopita ya tatu ndani ya kitabu cha wiki iliyopita ndani ya kitabu cha Yohana mlango wa 15 pia tulijifunza habari za upendo. Iliingia pale hapo toka kwenye mambo ya matunda na miongoni mwa matunda ya kimwili ya kawaida mojawapo inaweza kuwa ni upendo. Yako mengi. Aliliingiza mle. Kristo alikuwa anahubiri kwa ujumla mambo mengi. Kwa hiyo hakukuonekana muunganikano wa moja kwa moja wa matunda na lile neno la upendo. Na pia tulisema kwamba tulihakisha kwa maandiko kwamba pale wanapokuambia si matunda ya roho ni upendo, furaha, amani. Tunaona kwamba yale ni matunda ya roho wa Mungu katika maisha yetu, lakini sio matunda yetu kama sisi tunaweza kumzalia Mungu. Kwa sababu Mungu anajizalia matunda ndani ya maisha yetu, lakini sisi tunatakiwa tumzalie Mungu matunda. Tuliona kwamba mtu haokolewi isipokuwa akiwa ameambiwa injili, amehubiriwa injili na mtu mwingine ambaye matunda ya Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yake yeye. Basi huyo mtu anazaliwa katika roho, anauona ufalme wa mbinguni. Lakini tukaona habari ya upendo wiki iliyopita, nilifafanua kidogo kwa sababu upendo ni somo linalosumbua kidogo. Tunaona kwanza kwamba upendo uko katika ngazi tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 15 anasema Mstari wa 13 anasema, Yohana 15:13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo ikaonekana ndio upendo wa juu kabisa. Hakuna upendo uliozidi. Lakini tunaona kuna upendo wa chini kidogo. Upendo kwa mfano wa kukutana na rafiki yako na jirani yako mkasalimiana tu. Hata akipata shida wakati mwingine usiende hata kumuona, bado ni aina fulani ya upendo. Kuna chuki ambapo watu wanaweza kukutana wasalimiane. Au kuna watu wengine na ni kitu cha kutisha. Na mimi kinanisumbua ni kile. Nikisema hapo. Kumsalimia mtu asikujibu. Ni ngumu sana kurudia kumsalimia. Mnaweza mkakuta mnaishi bila kusalimia. Na sasa hivi nikichunguza kwa Biblia inasema katika siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Unajua upendo hata wa kujibu salamu umeshaondoka. Kujibu tu salamu. Na hasa hawa watoto wadogo unakuta mtoto anakutana na mtu mzima anamsalimia, shika mtoto anapita tu anaangalia simu yake. Mtu akikusalimia jamani mjibu. Tena tuna wajibu wa kujibu kwa sauti. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki zangu fulani, walikuwa tunaongea habari za salamu. Nakuta mko maeneo ya kazini kuna watu hawasalimiani. Unakuta chanzo kilitokana na kitu kama hicho. Mtu anasalimia mara ya kwanza, ya pili hajibu. Okay, kuna watu wengine pia masikio yao sio mazuri. Unaweza ukamsalimia ukafikiri amekusikia kumbe hajakusikia. Na kuna watu wengine pia anasalimia anatoa sauti haisikiki. Kwa hiyo salamu ni kipimo fulani cha upendo, lakini upendo wa chini. Upendo unaofuata sasa juu pale ni kama labda mnasalimiana vizuri lakini labda mtu akipata shida ukawahi kumsaidia. Huo ni upendo wa juu, nao ni wa kimwili lakini uko juu ya ule. Mtu ambaye anapata shida mnasaidiana. Leo hii watu wanaogopa kusaidiana kwa sababu watu ni matapeli. Mtu ukitaka kupata adui wa haraka haraka mkopeshane hela. Hasa katika jiji kama la Dar es Salaam. Sasa unajua inafika sehemu fulani hata yule mtu ambaye ana upendo anashindwa kuutumia upendo wake kwa sababu gani? Wewe umemjaribu huyu. Mimi ningehesabu tu idadi ya watu walionizima pesa na nakutana nao kila siku. Ni wengi sana. Sihitaji kuwataja lakini nidai kama niseme kama wa laki ni wawili tena nakutana yani nawajua wote. Sasa kesho na kesho unajiuliza huyu akija mtu mwingine kama huyu kumi. Kwa hiyo yote inatokana na kumwacha Mungu. Naomba nisikae huku kwa muda mrefu kwa sababu ni somo la kujitegemea. Nitakuja kulifundisha. Kwa hiyo lakini anasema kwa kadiri, Biblia inasema kwa kadiri iwezekanavyo tuishi na amani na kila mtu. Kwa kadiri inavyowezekana. Kuna wakati haitawezekana. Kuna wakati haitawezekana. Leo hii binadamu anaona ni haki yake kwenda kutaifisha kitu cha mtu mwingine tu. Anakaa nacho tu. Amina. Kama tunatenda sisi tuache kabisa. Lakini tukitendewa tujue kwamba hiyo hali ipo. Kutaifisha tu kitu cha mtu. Na hapa tunasema ni kukopeshana. Kusaidiana tu. Kwa hiyo hivyo navyo tuviangalie. Lakini tukaona sasa upendo wa juu kuliko wote ulikuwa ni upendo wa kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako. Tunaona aliyofanya ni Kristo, lakini tukaona na sisi kama Wakristo tuna jukumu hilo. Unapokuwa una uwezo wa kuacha shughuli zako, ratiba zako, ukatoka jasho, ukaenda ukawapelekea watu injili ambao huna hata faida nao, wakaokolewa katika jina la Yesu Kristo, ujue kwamba huu ni upendo wa juu kuliko huu wa kusalimiana salimiana. Na wakati mwingine hawa watu nawapa hiyo injili, maana huo umeenda juu sana huo. Wanaweza hata wasikupende. Lakini wao wanafikiri Kristo dunia inampenda. Lakini alikuja kuiokoa. Alifanya upendo mkuu kuliko wote waliowahi kufanya upendo. Lakini bado wanamchukia. Dunia inamchukia, anasema dunia inamchukia Kristo, Yohana 7:7. Lakini inamchukia yule ni sana mtu aende ukute labda nyati amekamatwa na nani katikati labda ya mawaya na miti. Unaweza ukaenda kumfungulia, akikubahatisha kakupiga pembe ukafia hapa. Au hata ng'ombe. Ndivyo tulivyo binadamu, lakini bado isituzuie kufanya upendo, isituzuie tufanye upendo huu wa chini wa salamu, upendo wakati wa kusaidiana, upendo wa juu zaidi wa wokovu, wa kuombeana. Amina. Na kuna kundi tukaona hiyo ni tabia kubwa ya upendo. Naomba nitumie dakika kadhaa, sijui kama nitamaliza, lakini sitakubali kuingia kwenye wiki ya 5 kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15. Kwa hiyo sehemu nyingine. Lakini kwa sababu ni somo kubwa hili la upendo, tuliweke sawa kidogo.
Tutakuja kulifundisha. Tukaona kwamba hakuna, Biblia ilikiri moja kwa moja kwamba ngano mstari wa 10 anasema hivi, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Hatuwezi kukaa katika pendo la Kristo na huwezi kufanya upendo nje ya ule upendo mkuu wa Kristo. Kwa hiyo hata hii dunia unasema kwamba wanapendana, kimsingi wanadanganyana. Upendo anasema mkizishika amri zangu ndipo mtaweza kukaa katika pendo langu. Sasa na sehemu nyingine anasema na kupendana ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo leo hii watu wanahubiriana maupendo makanisani na kila sehemu, lakini ni upendo wa uongo sana. Leo hii wazinifu wanaitana fulani ni mpenzi wake. Navyo inaitwa unakuta anamfanyia, anamsaidia vitu fulani, anamfanyia nini, lakini kwa sababu uhusiano wao katika upendo, katika uzinifu na uchafu. Sasa tukiri kwamba na Biblia ilisema kwamba nje ya kuzishika amri za Mungu hakuna upendo. Kwa mfano ukisoma kwenye mlango ule wa 15 pia mstari ule wa nadhani na mama nyingine, lakini tumesoma mlango wa 10. Na hata wa 14. Sikiliza mstari wa 14 anasema hivi. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Unaona kwamba ni vitu viko, tumeona upendo una ngazi, tumeona upendo hauwezi kufanyika nje ya Kristo na hauwezi kufanyika nje sio ya Kristo, ya Kristo peke yake. Ni nje ya kuzishika amri za Mungu kimsingi. Tuliona sehemu nyingi. Na tukaona pia kwamba upendo kuna kitu kingine tulikiona lakini sio somo la leo. Sasa twende katika sehemu ya mwisho, na sehemu ya leo ya mwisho ya kitabu cha Yohana mlango wa 15 tulishaisomewa kuanzia mstari wa 18. Inaongelea habari ya kuwa mfuasi wa Kristo, kuwa mfuasi wa Kristo, kuwa mwanafunzi wa Yesu na kuwa tayari kuchukiwa na wanadamu. Ni somo kubwa kabisa. Kwa hiyo tutafanya tutakayogusa yatatutosha kuelewa, lakini Mungu anataka tuendelee kujifunza kila wakati. Kuna mambo mengine hatuyagusa kwa undani zaidi, lakini tutakayojifunza ni mazito vile vile. Kwa hiyo kabla ya hapo niliona nisisitize kama somo la leo sasa. Hoja inayopatikana kwenye mstari wa 15, Yohana 15:15 inayosema hoja inasema ukikaa na Kristo, hoja ya kwanza ya leo sasa. Ukikaa na Kristo hutokuwa mtumwa tena bali utakuwa rafiki. Ukikaa na Kristo unatoka kuwa mtumwa unakuwa rafiki. Ukisoma mstari wa 15 anasema siwaiti tena watumwa kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki zangu kwa kuwa yote niliyosikia kwa baba yangu nimewaarifu. Kuna watu wengine anakuambia mimi sijui maana ya wokovu, itategemea siku tukishakufa tukiwa mbinguni. Kristo anasema yote nimeshawaarifu. Unajua hakuna vitu vingi sana. Yaani naamini kuna siri chache sana. Biblia inasema kuna siri chache za Mungu. Sehemu nyingine ametupa wanadamu. Kumbukumbu 29:29. Kristo anasema yote niliyosikia kwa baba yangu. Yote. Maana yake ni nini? Unadhani baba yake alikuwa anamficha Yesu wakawa Yesu akawa anajua labda 2% tu ya maongezi yao. Alikuwa anajua kila kitu cha baba, si ndio? Lakini anasema yote niliyosikia nimewaambia. Mnayajua, nimeyaweka kwenye Biblia yangu. Kwa hiyo na kuhakikishia habari za mbinguni. Niwahi kufundisha somo kama miezi 5 6 iliyopita, sikumbuki. Hiyo anasema kuishi duniani ukiwa umekazia macho yako mbinguni. Na kipengele kimoja hapo nakumbuka tulisema tutatupia macho tuone mambo ya mbinguni. Na tuliyaona mengi. Biblia inasema habari za mambo ya mbinguni. Mpangilio wa shughuli za pale, viti vile, kanuni za Mungu, watu wanafanya nini? Hizo habari zote Mungu alisha zifafanua. Sasa anasema turudi kwenye ile hoja, anasema siwaiti tena watumwa. Leo hii ukiitwa mtumishi, mtumwa, unaona jina zuri na tunalipenda. Na hata akina Petro alikuwa anaitwa mitume, lakini kulingana na Kristo anasema sasa muda umekaa, na hapa ilikuwa ni wiki yake ya mwisho. Anasema siwaiti tena watumwa. Yaani maana yake unajua maana yake ni nini? Tukitembea na Kristo, tukiwa karibu na Kristo kwa muda mrefu, Tunapandishwa cheo, tunatoka kuwa watu wa kawaida tunakuwa marafiki wa Kristo. Maana rafiki ni mtu ambaye mnaweza mkatembea sambamba, yuko kulia na kushoto. Okay, anaweza kawa bado ni bosi wako, lakini bado mko katika urafiki wa hali ya juu. Ndicho Kristo anachosema. Na tuangalie mifano katika Biblia sehemu kadhaa kadhaa. Tuende katika kitabu cha Kutoka mlango wa twende kwenye Agano la Kale sehemu kadhaa kadhaa. Tusome Kutoka 33. Tuangalie watu waliotembea na Mungu, walio karibu na Mungu, na ni sehemu nyingi lakini tutafute wachache. Tuangalia Musa, tuangalia na labda na Ibrahim. Kutoka 33 tuangalie Mungu alikuwa anasemaje na habari za hawa watu. Kutoka 33 mstari wa 11 Biblia inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Unaona kwamba Musa anasema yani leo hii hata Mungu ni kama tunahisi ni kivuli kivuli. Tunahisi kama hayupo. Wakati unaweza kusali ukafikiri kwamba labda nimeomba lakini kama yani hivi kweli kuna aliyesikia hapa kweli hizi habari? Ndiyo maisha ya mtu ambaye hajajikaribisha, hajamkaribia Mungu. Biblia inasema mkaribieni Bwana naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu Musa alikuwa mtu tofauti sana. Anasema alikuwa anaongea na Mungu kama vile anavyoongea mtu na rafiki yake. Hii habari ya Musa. Musa unadhani alitembea sana na Mungu kwa karibu? Ndio au sio? Sana, si ndio? Je, hii habari ya Musa inatofautiana na alichokisema Yesu? Ni kitu hicho hicho. Ni kitu hicho hicho. Ukisoma katika Kutoka 33 twende 10 na tukua 11 twende 17 anasema hivi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilonena kwa maana umepata neema mbele zangu nami na kujua jina lako. Unadhani Mungu anamwambia Musa kwamba ninakufahamu jina? Kama kuna watu ambao Mungu hawafahamu majina, yani hajarijari habari zao, angeweza kumwambia Musa kama sifa fulani tofauti na watu wengine. Angemwambia we Musa, jina lako na mimi ni Mungu na wajua wote. Anasema hapana, wewe Musa nakujua jina lako na hiki ulichokisema nitakitenda. Unajua wakati mwingine unaweza hata maombi yetu, kuna maombi ya aina nyingi. Kuna maombi mengine yanapindisha mipango ya Mungu. Wewe ukaamini hizo hapa. Mungu alikuwa amefanya, anasema hiki hiki na hiki. Mungu anasema kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nilikuwa nifanye hiki. Anaweza kama kwa mfano Mungu alitaka kuwaangamiza wana wa Israeli wote. Musa akasema pana, ukifanya hivyo utamfanya Farao, maana yule wa kwanza alishakufa lakini taarifa zipo. Maana kile ni cheo kile. Farao ni cheo, sio mtu mmoja. Anasema atajisifu, asema kwamba yule Mungu alikuwa hana upendo akawamalizia njiani. Mungu anasema ni kweli. Hilo ni akapindisha mipango ya Mungu ikatekelezwa ya Musa. Mipango ya Mungu ikabatilishwa, ikatekelezwa mipango ya Musa. Of course kusema kwamba Mungu alikuwa hajui, lakini ngoja tuseme Mungu yuko juu sana. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu anakufanya wewe ujisikie kama umeridhika sana. Wakati mwingine ni kama mtu unaweza kaamua kumwachilia. Ulikuwa na mipango lakini ukamwachilia mtu. Unasema ngoja tufanye kulingana na wewe. Sio kusema kwamba labda kwako ni mibaya, lakini hapana. Kwa sababu unampenda, kwa sababu unamjali, unasema okay. Wakati mwingine mtu anaweza kusema nisindikize sehemu fulani, ulikuwa umepanga kwenda sehemu nyingine ukaacha ya kwako, tena ya msingi ukaenda na rafiki yako. Ndicho Mungu anachofanya. Kwa sababu Mungu anasema siwaiti tena watumwa, tena neno tena maana zamani huko nyuma tulipokutana mara ya kwanza kule baharini Galilaya, ziwa la Galilaya, bahari ya Galilaya, mlikuwa watumwa watumwa. Lakini sasa ni marafiki. Tumepitia kwenye shida pamoja, tumeamka pamoja, tumelala pamoja, tumekula pamoja. Sasa ninyi ni rafiki zangu. Lakini leo Wakristo hawali pamoja na Kristo. Wanakula na dunia. Hivi unaweza ukaenda baa ukanywa pombe ukafanya nini ukasema huko unakula na Kristo? Lakini akasema watu anasema mtakula na kunywa katika meza yangu katika ufalme wa mbinguni. Petro alikula na Yesu vitu vingi mpaka walifika sehemu fulani wakaenda walikula pamoja matatizo. Mpaka wakaenda kuvuna punje za ngano.
Kwenye mashamba ya watu wanakula siku ya Sabato. Wale wa Sabato wakamwambia hapana, mnafanya dhambi sana. Sisi ni watakatifu. Sasa akasema ninyi ndio wachafu. Mnafanya mnashika siku. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango tulikuwa kwenye turudi kushoto kidogo. Kutoka 24 1 na 2 Biblia inasema. Kutoka 24 1 na 2 anasema hivi. Jamani, nakuomba haya maneno yasiwe historia kwamba watu tulifundishwa, hapana. Hebu jaribu kuwa rafiki ya Kristo, ufike sehemu fulani uweze kupindisha mipango ya Kristo. Unasema mbona unajisifia sana? Mimi nawaambia nina uwezo wa kupindisha mipango ya Mungu. Naweza nikamwambia Mungu, Mungu naomba hiki hiki. Naweza nikamwambia Mungu naomba huyu mtu mbariki bila kujalisha, Mungu akafanya. Naweza nikamwambia Mungu huyu mtu usimbariki, mnyang'anye zile baraka zinamharibia mienendo yake, Mungu akafanya hicho kitu. Lakini sio kusema nimefika. Bado na utafuta uso wa Bwana. Yo Kutoka 24 mstari wa kwanza anasema kisha Bwana akamwambia Musa. Tuko tunaangalia Musa tu. Tuko tunahakikisha ule usemi wa Kristo wa kusema kwamba sasa ninyi sio watu wa kawaida, umetoka kwa watumwa. Wakristo wengi ni watumwa wa Kristo, lakini ni nani ni rafiki wa Kristo? Anasema ninyi mkizishika amri zangu mmekuwa rafiki zangu. Watu hawataki kushika amri. Sasa utakuwaje rafiki wakati anasema kipimo cha kwamba sisi ni marafiki ni kwamba mkizishika amri zangu. Makanisa yanakwambia hakuna amri, yanazifuta. Alafu yanataka kwenda mbele ya Kristo. Ndio sababu wanaenda baharini kutafuta baraka za uongo. Kisha mstari wa 20, mlango wa 24 Kutoka 1 anasema, Kutoka 24:1 anasema kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu, hawa watu walikuja kufa baadaye, mnawakumbuka eh? Na watu 70 wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkasujudu kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana. Unadhani Mungu alikuwa na upendeleo kwamba kuna watu wengine Mungu hawapendi lakini Musa tu ndio ameamua kumpendelea? Leo hii wanadamu wanapendelea. Unakuta maneno ya kazini kuna mtu mmoja ndiye amekuwa mtoto wao kwa sababu labda anawasifia sana. Kwa sababu anajikomba sana. Kwa sababu anawadanganya sana. Hapana. Musa alikuwa mnyoofu mbele za Mungu. Musa alizishika amri za Mungu. Musa aliutumia mwili wake kumtumikia Bwana. Mungu akasema mtakuja wengi, mko kama 70, lakini wengine wote mbaki huku, Musa tu peke yake ndio tuna uwezo wa kuongea tukaelewana. Amina. Sasa kwani unadhani Mungu ame idadi ya marafiki ni mmoja tu, ni Musa peke yake? Ni wote. Biblia inasema Mungu anapenda tuweze kufikiria hali ya juu ya upendo na urafiki na Mungu kimsingi. Mungu angetamani dunia yote iwe rafiki zake. Na ndicho alichokifanya wakati amtafuta Yesu. Anamleta Yesu. Na kwa hiyo anasema Musa peke yake. Mungu hana upendeleo. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka tulikuwa 24 twende 19. Tulikuwa 24. Nimesemaje? Tulikuwa 24 mstari wa kwanza. Twende kushoto zaidi mstari mlango wa 20. Tusome mstari wa 19. Biblia inasema hivi. 20:19 Biblia inasema hivi. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Hawa watu walikuwa marafiki? Hawakuwa marafiki na Mungu, walisema huyu Mungu akija tukaanza kuongea. Sasa marafiki gani ambao hawana uwezo wa kuongea? Ni rafiki yangu lakini hamwezi mkapigiana simu. Hamwezi mkatumiana message. Wakasema hapana, wewe Musa, wewe nenda ukaongee naye, alafu utakuja utuambie, lakini Mungu asiongee na sisi, hatutaki. Mungu alikuwa anasema waandae watu, walikuwa hawajajua. Alisema waandae watu, leo kuna kutaniko na Mungu wenu. Wakasema okay, sisi tuko tayari, tutaandaliwa ndio, ila Musa wewe tu nenda ndo mkutane, sisi utakuja utupe majibu alichosema. Watu walikuwa hawataki kumkaribia Mungu. Mungu hajakataa wasimkaribie. Musa akasema hamna shida. Mimi nitaenda kwa niaba yenu. Lakini wote tuwe katika akina Musa. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 12, Hesabu 12:6 anasema. Hesabu 12:6.
Hesabu. Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye Kutoka rudi kushoto utapita Kumbukumbu la Walawi, Hesabu. Inafuata 12:6 anasema hivi, 12:6 anasema hivi. Hesabu 12:6. Mstari wa 6 wa Hesabu anasema sikiliza basi maneno yangu, kisha akawaambia, sikiliza basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu Musa, huyo Musa? Anakuambia kama ikitokea manabii sawa, haina shida, wakasema sema maneno sawa, nitajitokeza, nitaweka nguvu zangu pale, lakini kwa Musa tofauti. Mimi nitasema naye mdomo kwa mdomo ili kusudi ujumbe atakao andika kwenye kitabu msije mkasema kwamba ilikuwa ni habari za Musa, Musa alibahatisha. Manake atanena maneno yaliyotoka kwenye kinywa changu mdomo kwa mdomo. Ndio sababu Biblia ni neno la Mungu mdomo kwa mdomo. Amina. Yes. Kwa sababu vitabu vyote tunavyosoma ni vya Musa hivi. Lakini aliyesema mdomo kwa mdomo ni Mungu. Lakini anasema manabii wengine ninaweza nikaja katika ndoto, hata ndio sababu leo wanatembea kwa ndoto. Hawawezi kaongea maneno ya Musa. Hawayawezi maneno ya Musa kutoka ni ngumu kwao. Kumbukumbu la Torati iliyosema na Mungu ni ngumu kwao. Wanajiotesha otesha. Leo nimeota, unasikia si nimeota Arsenal inaenda kuichukua kombe. Nilisikia TB Joshua si anasema Nigeria inaenda kushinda kombe si. Yaani hayo ni maoto, hayo maneno ya Mungu. Alafu unasikia mtumishi wa Mungu TB Joshua, nabii fake. Nabii wa uongo. Mwizi wa fedha. Sijui anawasaidia watu kuwadanganya kusudi wampe zaidi. Nabii wa uongo. Wanabii wa uongo. Wazi wazi. Nasema katika kitabu cha Okay, tunaweza kuendelea huko sana hii hoja ili niligusa wiki iliyopita lakini kuna maandiko yalikuwa yamebaki, kwa hiyo nikaona nirudi huko kwanza. Hem, tuende katika hoja ya inayofuata ya leo. Inayosema ulimwengu huwachukia wamfuatao Kristo katika kweli. Ulimwengu huwachukia wamfuatao Kristo katika kweli. Yaani ukiona mtu anakuambia mimi ni Mkristo, mimi ni mhubiri wa Injili, mimi ni mtu wa neno la Mungu na nini, lakini ukaona dunia haigombani gombani naye, haitofautiani naye, watu wa ulimwengu, ujue huyo sio wa Kristo. Ndicho kipimo kinachosema. Hem, some mstari wa 16 wa 18 anasema hivi. Anasema hivi. Anasema iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Mstari wa 18. Wa 19 anasema kama mngekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi na aliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Hapa anasema kwamba ulimwengu labda unaweza kuwachukia, au anasema huwachukia moja kwa moja. Maana ni tukio linalotukia, sio la hakuna bahati nasibu kwamba labda watawachukia au hawatawachukia. Na tunaona sehemu nyingi nyingine. Anaendelea mstari wa 20. Anasema likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa walinitesa mimi, neno anatumia neno kuudhi lakini maana yake ya King James ni anatumia neno persecute au afflict ambayo ndio kutesa. Anasema iwapo walinitesa mimi ikiwa walinitesa mimi watawatesa na ninyi. Ikiwa walilishika neno langu watalishika na neno lenu. Sasa hapa ni somo kubwa sana nikili. Kwanza hii ni ishara, ni dalili ya kujua mtu wa Mungu wa kweli kweli ni yupi. Hii kitu anasema kipimo kiko hivi. Kama mahubiri niliyohubiri Waliyakubali, wakayapenda, wakaniinua, wakanipenda, wakanifanya rafiki yao. Vivyo hivyo na ninyi watafanya hivyo hivyo. Lakini kama walinitesa na kuniua na kunikataa na kutaka kunitupa nje ya mji na kufanya nini, ndivyo na ninyi watakavyofanya mkiwa mnahubiri maneno yangu. Lakini leo hii wote mlioko hapa ni mashahidi na wote wanaotufuatilia kutokea mbali mashahidi. Leo hii hawa wanaojiita watu wa Injili anakwambia ni rafiki wa walimwengu wote, wanapenda injili yake wote. Wengine unasikia ametoka sijui Arusha, sijui anaitwa nani huyo, anakuja Jangwani, watu wanatoka Morogoro, wanatoka Dodoma, wanakuja kumpokea. Wamempenda kiasi gani? Kristo anasema mwalimu, mwanafunzi hawezi akampita mwalimu wake. Ninyi mnayoyafanya hii ya kuhubiri injili ni kwa sababu mimi ndo mwalimu. Anasema mnaniita mwalimu na ndivyo nilivyo. Kristo ndio mwalimu, ndiye aliwafundisha namna ya kufanya hicho kitu. Kuhubiri injili, kufanya nini? Injili yake ikakataliwa sehemu nyingi. Ikakataliwa mpaka leo. Anasema sasa ninyi si ni wanafunzi? Haiwezekani mkaenda juu, yani nilipoishia mkanizidi sasa. Kama mimi injili yangu ilikataliwa kataliwa, ninyi haiwezekani ikakubaliwa kwa sababu ninyi mnachokifanya mmekiona kwangu, sasa mmewezaje kwenda juu yangu? Ndicho anataka kusema. Mwanafunzi ampiti mwalimu wake. Anasema yamtosha kuwa yani inatakiwa muishie kama alipoishia Yesu. Kama mtapanda kweli mkafika juu. Ndicho anachotaka kusema. Anasema katika, kwa hiyo huwezi kumpita. Hem, tuende katika kitabu cha hiki cha Yohana, Yohana 7. Tuangalie Yesu alikubalikaje mbele za wanadamu. Hivi Yesu leo anakubalika mbele za wanadamu? Anakubalika mdomoni tu. Mdomoni. Yohana 7:7 anasema hivi. Yohana 7:7. Yesu mwenyewe anajifafanulia maisha yake mwenyewe, anayajua. Wakati mwingine ni vizuri tukubaliane, kama watu hawakupendi ujue hawakupendi na useme kabisa wazi. Lakini kujifanya mimi watu wote rafiki zangu. Ah, mimi sina shida watu. Hapana, Yesu anasema bana mimi nisiwadanganye, nachukiwa. Wenzenu hawanipendi. Yohana 7:7 anasema hivi. Yohana 7:7 anasema hivi. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni za uovu. Hapa anasema mbovu lakini ni za uovu. Anasema alikuwa anaongea na ndugu zake pale Galilaya. Anasema ninyi hamna shida na ulimwengu, mnaweza kwenda kwenye vijiwe nao mkaongea, mkakaa mabarazani, mkapiga story, mkapeana vileo, mkatumiana message za uchafu, mkafiti, mkapigiana vipande vya sigara, anasema mimi sio hivyo ndugu zangu. Mimi ulimwengu unanichukia. Na unakumbuka ilikuwa imetokana na nini? Walikuwa wanamwambia twende wote Yerusalemu, akasema nyie tangulieni, hatuwezi kuambatana barabarani, watanikamata mimi, mtaondoka ninyi, mimi watabaki na mimi. Hebu niacheni mimi nitabaki hapa hapa. Na wala hakuwapa mipango yao. Ni kama aliwaficha. Walifikiri kwamba atabaki moja kwa moja. Baadaye walipokwisha ondoka, akaondoka kwa siri siri, walikuja kukutana kule kwa sababu alikuwa anajijua. Kwa anajijua. Huyo ni Kristo. Sasa hebu nitafutie kuna injili gani nyingine nje ya hii ya Kristo. Lakini leo utasikia sijui kuna mfu mmoja alikufa hapa katikati mwaka jana, aliondoka na ugonjwa. Alikuwa anapendwa na vijana wote wa Tanzania. Injili somo la mahusiano, anaitwa Miti Mingi. Anapendwa na vijana wote. Kuna mwanangu mmoja alisema yani yule anapendwa. Hana yani Waislamu anampenda, Wakristo wanampenda. Yani kila kitu. Yani kikiwa ni kipimo cha uzuri wake na wema wake. Huyo sio mfasi wa Kristo. Leo hii ukiona kuna mhubiri, watu wanamkimbilia wanatoka, wengine wasio wanatoka hapa wanaenda Malawi kwa Bushiri, wengine wanatoka hapa sijui wanaenda Arusha sijui kwa mtu mmoja anaitwa Jodevi, mnabii mkuu mheshimiwa, vyeo vyote ni vyake. Ni kama vya Idi Amin. Idi Amin alikuwa anajulikana kama ile Field Marshal, mheshimiwa, sijui mfalme wa wafalme, bwana, maneno yote yalikuwa ni vyeo vyake. Na huyo naye ndivyo anavyojiita. Watu wanatoka huko Na kuna mmoja, muhuni mmoja nilikuwa na sali kwenye kanisa lake. Alikuwa anaenda pale kupata nani uvuvio pale. Akija anakuja kabisa unamuona kwamba anakuja ananukia shetani. Yule jamaa anavaa suruali nyeupe, viatu vyeupe, afa amejichubua huyo wa Arusha. Kajichubua vidole vyake vyeusi. Uso wake mweupe. Afa anavaa kama nani shanga shanga na nini. Ushoga yule. Lakini anapendwa. Anafuatiliwa, ukiangalia video zake zinaangaliwa na watu milioni sijui 10 na ngapi. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo hata kidogo. Tusikubali kudanganywa. Na mtu ukiamua kudanganywa, I don't care, mimi kazi yangu ni kuonya. Lakini kusema kwamba na simtaji mtu, nataja maandiko. Na kimsingi mimi sijui hata watu, mimi kwa kweli nikiri sijui hata tabia za watu. Na bahati mbaya macho yangu kwa huwa sio mazuri. Kwa hiyo wakati mwingine nakutana na mtu sijamkalili hata sura yake. Kwa sababu kwanza napenda kutembea nimeinama. Sipendi kuangalia watu. Nisamee na watu wanisamee. Kwa nini? Sio kwamba najisifia sana. Wakati mwingine ukiona mtu anachunguza chunguza watu mpaka anamwangalia kisogoni. Wewe unataka kumjua mtu mpaka kisogoni? Kisogo si kinafanana kwa watu wote, lakini mtu anamjua mpaka yani akimuona tu kisogo ameshamtambua. Huyo mtu hatari sana. Sawa, sio vibaya kuwafahamu watu. Ni vizuri. Lakini mimi nitawajua rafiki zangu wale tuliotembea nao muda mrefu kama Yesu. Lakini kuna mtu mwingine wamekutana leo dakika 5 mpaka anajua size ya kiatu chake. Huyo ni mtu ajabu. Okay, tusiende huko. Tusome katika kitabu cha, turuke kidogo twende kwenye Mathayo 10 24 25 anasema. Mathayo 10 24 25. Mathayo 10 24 na 25 anasema hivi. Mathayo 10 24 25. Sema hivi. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio nyumbani mwake? Si zaidi wale walio nyumbani mwake. Alikuwa anamaanisha kwamba sitegemei mwende duniani muwe na tabia tofauti na za kwangu. Kiwango changu cha kupendwa na kuchukiwa na ukitaka kujua kwamba Kristo hakupendwa, walimuua kwanza. Au hatimaye tuseme. Mpaka walifika sehemu fulani kusema huyu hafai kuishi. Injili anayohubiri sio yenyewe. Sisi tunataka injili ya baraka, yeye anatuambia injili za ufalme wa mbinguni. Hatuna uhakika na mbingu, na kweli hawana uhakika. Leo hii watu hawataki habari za injili ya mbinguni kwa sababu hawana sehemu katika ufalme wa mbinguni. Anasema watakuja wanasema Bwana Bwana tulifanya unabii. Anasema sikuwajua. Bwana Bwana tulifufua. Tulikuwa kwenye kanisa kubwa la ufufuo Dar es Salaam. Anasema sikuwajua. Anasema katika Yohana 7, Mathayo 7 sorry. Bwana Bwana tulifanya miujiza mingi, anasema hiyo nayo sikuwajua. Ondokeni kwangu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ukianza kumpa msisitizo wa huko mbinguni wakati huko tayari ashafungiwa mlango, wewe mwambie vya hapa hapa, mwambie baraka, mwambie endesha gari, ataendesha la hewani nalo haendeshi ngo, uongo. Kwa hiyo ni kudanganyana, yani mnaendelea kufanya cycle tu ya uongo. Je, Mungu hataki tuishi maisha ya ufanisi hapa duniani? Mungu anataka. Lakini anasema tafuteni kwanza. Hakikisheni kwamba mambo ya mbinguni yameweka sawa, alafu tafuteni haya duniani. Hakikisheni mia kwa mia. Na haya duniani nayo yana mipaka yake. Anasema katika Yohana nimesema tulikuwa kwenye Mathayo, turudi kushoto kidogo Mathayo 5 pale. Mathayo 5 mstari ule wa 11 na 12 anasema. Yohana 5 Mathayo 5:11 12 anasema hivi. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwatesa na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Leo hii sivyo injili watu wa injili wanavyoenenda.
Anasema yani ninyi watakapowashutumu na kuwanenea maneno mabaya na kuwafanyia vitu vibaya kwa ajili yangu. Anasema hiyo ndiyo heri. Hebu tujiulize haya maneno ya Kristo tunayoyasoma. Unaweza kuniambia kwamba kuna mbadala kwamba okay, hii ndiyo injili anaisema Kristo, lakini kuna na nyingine ya kwenda kufurahishana na dunia na kukubalika na kila mtu, zote ni sawa. Unadhani zote zinaweza kuwa sawa? Anasema hapana, hii ndiyo yenyewe, hakuna nyingine. Hakuna nyingine kimsingi. Anasema katika tuende pale kwenye Mathayo 20, muda unaenda lakini Mathayo 24 Biblia inasema, some mstari ule wa 9. Biblia inasema hivi. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hao ndio Wakristo kimsingi. Kimsingi. Hebu tuambie kwamba Kristo anawezekana akatoa huu ujumbe alafu kwa kuna ujumbe kinyume na huu. Haipo. Haipo. Leo hii ukiwauliza hata hao Wakristo nani anaweza atawachukia kwa lipi? Kama ni kuvaa wanawazidi kuvaa vibaya. Kama ni kuimba nyimbo za zile za kama ndombolo wanazoziimba makanisani ni kama za duniani. Yaani ni photocopy. Sasa huyo mtu anasema Kristo anasema mimi kinachonifanya wanichukie ni kwa sababu nawashuhudia machafu yao. Sasa wewe umechafuka kama wao, mnafanana, mnaongea, mnagongeana, mtachukiana kwa lipi? Lakini wanakuambia tutakuja kuchukiwa na nini? Lini sasa? Mwaka gani? Kama mnaenda sambamba nao. Leo hii kuna wengine wanakuambia tutachukiwa kwa sababu si ya Sabato, si vitu gani. Ni maneno ya uongo, hakuna hicho kitu, hakuna hata dalili. Wanavaliana kofia, wanavaliana majoho, wanavaliana kila kitu, alafu anakuambia utachukua na nani wakati mnafanana? Hebu mwambie dhambi zao kama hivi tunavyofanya. Uone kama chuki haitakuwa. Mwambie tu. Uone. Anasema katika tuko kwenye Mathayo, tuende katika Luka kidogo, tufike kwenye Luka kidogo pale. Kuna mistari mingi lakini bado na mambo mengi. Hii hoja naomba niishie hapa. Nilikuwa na mistari kama 6 ndani ya hoja hii. Unaweza kaelewa ni vigumu sana kuhubiri maneno ya Mungu katika muda mfupi kwa kweli. Haya itakiwa yakae kama saa 3 na mimi sitaki kuwachosha. Ngoja tuangalie tu Luka 6. Luka 6:26 nasema hivi. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu kwa sababu baba zao waliwatendea manabii wa uongo mambo kama hayo. Manabii wa uongo wanasifiwa. Manabii wa uongo wanapendwa. Lakini Mungu anasema ole wenu ni kwa kitambo tu, nyakati zinakuja mtakapo kuwa ole. Takuwa ole itawapata. Ole itawapata. Na ole sio neno zuri. Kwa mfano hapa hapa nasema na sehemu nyingi nyingine, naomba niishie hapa kwa kweli. Hii nimeacha mistari mingi sana. Hoja inayofuata tumepata kwenye mstari wa 22 mpaka wa 25. Tutakuwa tunakaribia kumaliza ile sura. Turudi kwenye Yohana 15. Tuanzie mstari ule wa 22 mpaka 25, anasema hivi. Hoja tunayoipata inasema amchukiaye Yesu humchukia na Mungu Baba. Yaani tumetoka kuona kwamba Yesu anachukiwa na wanafunzi wake wanatakiwa wachukiwe. Lakini anasema sasa mtu anayemchukia Yesu hamchukii Yesu peke yake. Huwezi kumchukia Yesu kwa sababu kwanza Yesu na Mungu Baba hawaachani. Ni mwili mmoja. Anasema sisi tu umoja. Amchukiaye Yesu humchukia na Mungu Baba. Na hii hoja tuliwahi kuisoma tuko kwenye mlango wa 14. Kwa hiyo nisipoifafanua sana imefafanuliwa vya kutosha pamoja na haya. Anasema katika mstari wa 22 anasema hivi. Yohana 15:22 anasema hivi. Kama nisingalikuja na kusema nao wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru Kwa dhambi yao. Mstari wa kutisha sana. Mstari wa 23 anasema, 23 anasema yeye anichukiaye mimi humchukia na baba yangu, kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na baba yangu na kutuchukia. Mstari wa 25 anasema lakini litimile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Haya maneno ni mazito sana. Haya peke yake yanatakiwa na Jumapili ya kujitegemea. Kwa sababu Biblia imeongelea sana hizi habari. Lakini kwa sababu ya muda tutaigusa kidogo alafu tutakutana nalo huko mbele ya safari. Tutakuja kukutana nalo huko mbele. Niko najaribu kubalance muda wangu mpaka tumalize hii sura leo. Anasema maneno haya ni mazito. Mstari wa 20 anasema yeye 23 anasema yeye anichukiaye mimi humchukia na baba yangu. Leo hii watu tuseme ukweli, tushawahi kuliona. Dunia inajitahidi kumpenda sana Mungu, inamweka mbele. Yaani kwa mfano hata watu wakipata msiba utasikia Mungu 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 Mungu, lakini inajitahidi vya kutosha vile vile kumweka pembeni Yesu. Yesu ndio sio? Lakini Yesu anasema haiwezekani umchukie Yesu alafu mpende Baba. Na tulisema huwezi pia ukaenda kwa Mungu bila kupitia kwa mlango wa Yesu. Na tukaona kwamba hawa wawili pia wameshikana, anasema mimi na baba yangu tuko kitu kimoja. Ni sawa na mtu useme yule jamaa bwana napenda jicho lake yule dada bwana, yule binti nampenda lakini napenda jicho lake la kulia tu. La kushoto silipendi. Inawezekana kweli? Labda kama ni chongo. Na vile vile ni vitu vimeshikana. Unasema bwana yule jamaa nampenda tu sauti yake lakini ningependa tu labda afe, sipendi kitu kingine. Sasa hiyo sauti itaendelea kuwepo wakati ameshakufa. Yesu anasema mimi ni mwili mmoja na baba yangu. Ni mwili mmoja na baba yangu. Ndicho anasema hawatofautiani. Lakini dunia na hata makanisa ni rahisi kusema habari za Mungu lakini wakaweka pembeni za Yesu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu alinena waziwazi. Anasema hakuna aliyemwona Mungu, hata Musa. Musa hakuonana na Mungu kabisa akaona umbo lake, kwa sababu Mungu ni roho. Na waabuduo wanaabudu katika roho. Lakini ile roho ilikuwa inaongea na Musa moja kwa moja, na Mungu anaweza akachukua pia mwili. Kwa mfano vazi la Mungu lilionekana na Musa kwa nyuma. Lakini hakuwa mkamilifu kiasi kwamba Musa kumueleza kwamba Mungu Baba alikuwa anafanana vipi. Ni vigumu sana kumueleza kwa sababu hakumuona katika mwili. Lakini waulize walioishi na Yesu. Chakula hicho anakipenda wanakijua. Usingizi alikuwa anatabia kusinzia saa fulani na nini? Wanamjua. Kwa hiyo habari za Yesu hazina tashwishi. Alisema amri zangu ni hizi na hizi na ziko wazi. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo watu wanamkataa Yesu. Kwa mfano usoma na sitaenda huko. Usoma katika kitabu cha katika Injili ya Yohana mlango wa 10, tulitoka huko zamani kidogo. Mstari wa 28 mpaka 30 anasema mimi na baba yangu tuko kitu kimoja. Kwa hiyo huwezi ukasema, na iko imetokana na mstari wa 23 anasema yeye anichukiaye mimi humchukia na baba yangu. Na ukisoma Yohana 14:9 huko tutoka. Kwa hiyo usema ambapo tushasoma nitakuwa sisomi tena, nitakuwa narejelea tu kwa kusema. Yohana 14:9 anasema aliyeniona mimi amemwona na Baba. Yesu na Baba, Biblia inasema mume na mke ni mwili mmoja. Lakini huwezi kusema kwamba ukimwona mke umeshamwona na mume wake. Bado ni mwili mmoja lakini bado wametofautiana. Lakini Kristo anasema mimi tofauti na huyu hawa mwili mmoja ambao bado kila mtu ana sura yake na sauti yake. Mimi na baba yangu ukimwona mmoja umeona mwingine. Ukimchukia mmoja umemchukia na mwingine. Ndio maana yake. Anasema hem tusome katika Injili ya Yohana hii mlango wa kwanza. Mwanzo kabisa tulikoanzia zamani zile. Mstari ule wa 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Yohana, Injili ya Yohana 1:18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Yaani kwa lugha nyingine, kule kufahamika kwa Mungu katika macho ya wanadamu, katika fahamu za wanadamu, ni kule kumuona Kristo. Ndiye alipofunuliwa ndio watu wakawa wameweza kumjua Mungu kwa hisia za macho na sensi za mwili wa kawaida. Kwa lugha nyingine huyu ni mmoja. Sasa hoja tunayotafuta hapa ni kwamba huwezi ukamchukia Kristo alafu kawa na Mungu Baba. Leo hii kuna makanisa yanakuambia Yesu kwanza hakufa msalabani. Biblia inasema ukiamini kwamba Mungu alimfufua katika wafu ndipo utakapookoka. Kama alikufa akazikwa akakaa kaburini siku tatu, roho yake ikaenda katika jehanamu. Biblia inasema he was in hell. Alafu siku ya tatu akafufuliwa. Biblia inasema alijifufua, kwa sababu hata akijifufua ndiyo sana na Mungu Baba. Anasema hapo ndipo utakapoweza kusema kwamba umeokolewa, una safari ya mbinguni. Uko njiani unaenda mbinguni, ni hapo tu. Sasa watu wengine wanasema hakufa. Wengine wanakuambia dini nyingine zinakwambia ni mwana haramu huyo. Muovu. Sehemu nyingine wanasema Wayahudi wanasema tumkabili Mgalilaya huyu tumuue. Halafu wanakuambia tuna Mungu Baba yetu, tunaenda naye, tuna na Musa na Ibrahimu. Yesu anasema hivyo vitu mnajidanganya. Ilivyokuwa wakati wa Wayahudi ndivyo ilivyo sasa. Ukisha leo hii kuna maandalizi ya kuna kitu kinaitwa coexist. Kuna maandalizi ya dini moja ya dunia itakayokutanisha Wakristo, Wayahudi, Wahindu, Waislamu, Wabuddha, watu wasio na wote wanasema tunaabudu upendo, tunaabudu anga, tunaabudu vitu fulani, maumbile ya Mungu, tunampenda Mungu na nini. Lakini katika huo mlinganyo huo, in that equation, katika huo mlinganyo kutakuwa hakuna Yesu. Mungu atatamkwa sana. Anasema roho ya mpinga Kristo yuko duniani hata sasa. Hiyo kitu ipo mpaka sasa. Sasa usitegemee kwamba Yesu atakuwa itakuwa ni Mungu huyo wa mbinguni, kwa sababu ukishamweka pembeni Yesu ujue unaabudu shetani na mamlaka zingine, lakini sio Mungu Baba wa mbinguni. Biblia inasema angalieni nimekwisha kuwaonya, hata mimi nimejionya. Takapoona uko katika dunia, katika dini ambayo inaambiwa kwa ajili ya urahisi wa dunia na mambo yaende vizuri lazima tuabudu Mungu mmoja na nini, baadaye ataletwa mpinga Kristo. Chukizo la waharibifu linadondoshwa pale. Kwa hiyo tuwe, anasema katika Injili, katika waraka wa Yohana. Yohana huyo lakini aliandika waraka kule mbele, nyaraka zile tatu actually. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:23 anasema hivi. Huu mstari na nisha usema sana, nafikiri tunaujua sasa wote. Anasema Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:23 anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:23 anasema hivi. Kila amkanaye mwana hana baba, amkirie mwana anaye baba pia. Kipimo cha kwamba una Mungu Baba, una Mungu wa mbinguni ni kwamba unamkiri Kristo. Ndicho anachosema. Naamini wote mlioko hapa katika vitu ambavyo sina shaka navyo mnamkiri Kristo. Ila usimkiri Kristo ukakiri na vitu vingine. Kuna watu wanamkiri Kristo anamkiri na Maria. Anamkiri Kristo anamkiri na Muhammad. Anamkiri Kristo anamkiri na mtume na nabii wake. Anamkiri Kristo anakiri na vitu vyote vingine, anakiri rosari. Anakiri picha sijui ya Yusufu na ya familia. Yaani vitu vya hapana, hapo huna baba pia. Huna Kristo. Kila anasema hakuna mtu awezaye kuja kwa baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Anasema hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu kuokolewa kwa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Sehemu nyingine Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Siwezi nikafurahishwa unanikiri mimi. Na tulishawahi kulinganisha. Mtu anamwambia labda mkeo, anasema mke wangu nakupenda sana, wakati huo wana vibanda vingine sita. Ah, hamna upendo. Uongo. Kubwa. Mume wangu nakupenda sana lakini ana kamchepuko kake ka upuuzi.
Upuzi. Kuna watu wengine mpaka anafanya uchafu siku inaitwa ndoa. Ile siku ya ndoa kabisa ya kufunga ndoa au ile wiki ya ndoa wako wanaendelea na shughuli nyingine huku wanakuja huku mbele kufanya maonyesho tu. Alafu baadaye mnaanza kushangaa hivi hizi ndoa za siku hizi zimekuwaje hizi jamani zimeharibika. Zilishaoza, zimezikwa zamani. Mnafanya maigizo. Maigizo ni maigizo. Ndio sababu watu leo hii watu wanapenda sana maigizo. Watu wanapenda maigizo. Kwenye TV, movie ni maigizo yale. Na ndoa zimekuwa maigizo vile vile. Amina. Ah bwana, mbona amina ndogo hiyo? Yeah. Biblia inasema tusome mstari mmoja mzito kidogo alafu tutoke kwenye hii hoja. Tusome Yohana 12:48. Ama neno ni mazito kidogo. Na kimsingi kumkiri Yesu niseme wala sio kumkiri Yesu kama Yesu hapana. Kimsingi ni kukiri maneno yake. Tushaona kwenye Yohana 6, sitaenda huko, lakini tuende kwenye Yohana 12 mstari mmoja tu tukumbushe tulichokiona pale. Inasema hivi, Yohana 12:48 anasema hivi. Yeye anafafanua. Unajua Yesu anapenda definition. Mimi naweza nikasema role model wangu sasa ni Yesu. Utaratibu wake wa kuongea, utaratibu wake wa kufupisha maneno yakaeleweka ni njia nzuri sana. Anasema Yohana 12:48 anasema hivi. Yeye anikataaye mimi. Huyu mtu anamkubali Yesu. Lakini anakufafanua vizuri namna ya kumkataa. Anasema hivi, asiye yakubali maneno yangu. Ehe. Sasa Bwana tunakupenda Yesu. Sisi ni Wakristo tunaamka saa 12. Anasema sio hiyo ninachokisema. Ninachosema ni kuwakubali na kuyakataa maneno yangu. Unaikubali mwanzo ndio tiki. Unaikubali kutoka ndio tiki. Unaikubali Kumbukumbu la Torati inasema wanawake wasivae mavazi ya wanaume na wanaume wasivae ndio tiki. Hao ndio naowasema. Sisemi hawa wanao Yesu tunakupenda afu wamepiga visuruali ni wanawake. Au siku hizi kuna wanaume wanavaa na sketi. Wapo. Yesu anasema katika Yohana mlango katika Kumbukumbu katika Wakorintho wa kwanza 11 anasema wanawake wawe na nywele ndefu. Wakina mama mlioko hapa mwenye nywele ndefu, makofi kwenu. Makofi kwa wakina mama. Yanapendeza. Kwa hiyo ndio Kristo anasema na wanaume wawe na nywele fupi. Anasema ni aibu kwa mwanaume kuwa na nywele fupi, kuwa na nywele ndefu ni aibu. Anakuambia Yesu tunakupenda wakati amejitwisha na yuko mbele anasema Bwana, Bwana tunakupenda na kinywele kimefika hapa. Kristo hajasema hivyo. Ni uongo anasema yeye anikubalie mimi, anikatae mimi. Asiyekubali maneno yangu, anayepingana na Biblia yangu ndicho anachosema. Anasema anayemhukumu. Niko kwenye Yohana 12:48 naimalizia. Neno hili nililolinena ndilo litakalo wahukumu siku ya mwisho. Kitu kinachohukumu ni neno. Sio kusema kwamba Kristo tunampenda, hapana. Je, uko tayari kukubaliana maneno ya Mungu yote? Uko tayari kuyatafuta? Ni nani ambaye anadhani kwamba akisoma Biblia au neno likahubiriwa hapa akachagua kwamba hili nalikataa? Ujue hapo unamtafuta Yesu vibaya. Anaendelea sehemu nyingi nyingine, lakini twende katika hoja ya mwisho ya kufunga fupi. Sio fupi sana lakini ni ya kufunga kabisa. Hoja ya mwisho inapatikana kwenye mistari ile ya kufunga ya mwisho. Mstari ule tuli katika Yohana 15. Anasema Yohana 15 tusome mstari ule wa 26 mpaka 27 ndio mistari miwili ya kufunga. Hoja yenyewe inasema hivi, ni hoja ya 4 kwa leo. Inasema hivi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Kristo. Na ana kazi nyingi nyingine lakini zote ziko chini ya mwavuli mmoja. Yaani ziko chini ya hoja moja. Roho Mtakatifu haji kuotesha watu vitu ambavyo Kristo hakuvisema wala havifanani na mahubiri ya Kristo. Ndicho anataka kusema. Anasema yani Roho Mtakatifu anatembea katikati, anatembea kwenye njia ile ile ya Yesu. Anasema katika mstari wa 26 anasema hivi. Kwa hiyo hoja inasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Kristo. Anasema mstari wa 26 anasema lakini ajapo huyo, kwenye Biblia yako ya Kiswahili imeandika msaidizi, tushasema wamejitungia. King James inasema comforter, ajapo huyo mfariji. Na Na jina la Roho Mtakatifu zamani mimi ninavyokumbuka tulikuwa tunamuita Roho Mtakatifu mfariji. Si ndio ilikuwa jina lake? Hizi habari za msaidizi kama labda dada wa kazi, maana ni msaidizi huyu. Hizo zimekuja baadaye. Maana labda kwa vile siku hizi wakina mama dada wa kazi ndo anafanya kila kitu, wanaona labda ndo maana yake. Sijui mfano wake. Lakini kimsingi msaidizi ni mtu ambaye anafanya sehemu ndogo, wewe unafanya sehemu kubwa. Kristo Roho Mtakatifu hafanyi hivyo. Ni mfariji. Anasema lakini ajapo huyo msaidizi. Sasa anasema huyo mfariji nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba. Anaitwa Roho wa kweli. Kuna roho zidanganyazo. Huyu ni Roho wa kweli. Yeye atanishuhudia. Anaendelea mstari wa 27 wa mwisho kabisa. Nanyi pia mnanishuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja nami. Tukiweza kumshuhudia Yesu. Leo hii kupeleka injili kunaitwa kushuhudia. Huko na Yesu tangu mwanzo. Yani hauko naye kwa muda mrefu. Huna uwezo wa kupeleka injili. Leo hii mtu hawezi kapeleka injili kwa sababu hayuko na Yesu kwa muda mrefu. Mpelekee tu, mtu atakuchanganya dakika mbili sana. Kwanza ile miroho inakuwa ndani yake inakuangalia tu ulivyokuja. Ikikuona ukija umejawa na nguvu ya Kristo, unamnukia nukia Kristo, inatulia kama mbwa inaanza kuchezesha mkia kule nyuma. Amina. Lakini ukienda hivi hivi, inasema ina kuchallenge kirahisi sana. Ina kuchallenge. Na kuna watu wana challenge lakini sidhani kama wanaweza ka challenge maneno kama haya. Hata siku moja. Hawawezi kabisa. Hawawezi kwa sababu maneno ya Mungu hayachallengiki. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu huyo mfariji atakuja kumshuhudia Kristo. Maana ya kushuhudia ni kwenda kwenye njia ile ile. Watu wanaoshuhudiana, shahidi anakuwa anasema vile vile, mimi bwana, kwa mfano mtu mtuhumiwa kitu fulani. Fulani amefanya hivi na hii na hii. Wewe ukajitetea hivi. Akija shahidi wako anatakiwa aseme kama wewe, akitofautiana tu umefungwa. Ndiyo sio? Roho Mtakatifu wa leo wa makanisa hasemi kama neno la Mungu, anasema vitu vyao. Anasema magari, hakusema Yesu hayo mambo. Anasema kwenda kuendesha, anasema kukanyaga mafuta na kuanguka na kufa, hakusema hivyo Kristo. Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndicho Roho Mtakatifu anatakiwa aje anasema. Mika anasema katika kitabu cha Mika mlango wa 3 mstari wa 11 kama sikosei. Anasema lakini mimi nimejawa roho na nguvu, nimejawa hukumu na kweli. Sheria za Mungu, neno sheria, penye sheria pana hukumu. Ndio, watu wanahukumiwa kwa sheria. Kristo anasema mtu asiyenipenda hazishiki amri zangu. Mtu anakuambia nina Roho Mtakatifu ameniotesha vitu, ni fulani ndo ameniambia fulani. Anaenda anaongea vitu havina uhusiano. Biblia inasema huyo Roho wa Mungu, huyo atokaye kwa Mungu, huyo Roho mfariji atakuja kushuhudia. Kushuhudia ni kuhakikisha yale yale ambayo Kristo amesema. Na tunaweza kulinganisha maandiko sehemu nyingi nyingine. Utasikia mtu anajiita tibio anakuambia nimeota, nimeenda kuoteshwa Nigeria imeifunga Brazil sijui bao ngapi. Roho Mtakatifu huyo wa wapi jamani? Na watu wanasema amina, wanatuma na sadaka. Jamani, kwa nini tunadanganyika kwa macho ya waziwazi? Kwa nini? Kwa nini jamani? Anasema katika kitabu cha Yohana, tulikuwa huko Yohana 14, turudi kidogo. Tupige reverse. Unajua unakiendesha lazima ufike sehemu fulani upige na reverse. Yohana 14:26 anasema hivi. Yohana 14:26 anasema hivi. Lakini huyo mfariji, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyu mtu anakuja na ujumbe tofauti. Huyu mtu anakuja anaongea Biblia, ndio sio? Kwa hiyo tuwe hapa tukijua kwamba unakwambia Roho Mtakatifu, leo nimejawa Roho Mtakatifu. Yesu aliwahi kufanya hicho kitu popote pale kwenye Biblia? Hakuna.
Shaka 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 shaka. Atakuwa na mashaka mpaka anazeeka nayo. Shaka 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 shaka. Ndivyo anavyonena. Anasema hem tusome ule mstari tena. Yohana 14:26 anasema hivi. Lakini huyo mfariji, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haya mambo walishasikia ndio sio? Ni kama hapa ninapokuwa nahubiri. Naweza kama nimeandaa mistari mingi. Kristo anakuja, Roho wa Mungu nikiwa hapa, ananikumbusha kwamba huu mstari bwana hii ndio wakati wake ulete, haukuandika utoe kwenye Mika kule ulete hapa. Anakukumbusha yale niliyowaambia. Sehemu nyingine anasema, tusome kwenye Yohana 16:13 anasema, turuke 15 tulikokuwa, tuende mbele kidogo, tutoke 14. Anasema Yohana 16, muda umeenda. Ngoja nifunge. Yohana 16:13 anasema hivi, huu labda ndio mstari wa kufungia kabisa. Yohana 16:13 anasema hivi. Yohana 16:13 anasema hivi. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, jina lake lote ni Roho wa kweli. Na neno kweli ni neno la Mungu. Atakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo ni Roho wa kweli ya Mungu, wa neno la Mungu. Atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari lake. Hata nena kwa shauri lake yenyewe. Hata kuja na ujumbe tofauti. Leo hii au wanaoitwa Roho Mtakatifu wa makanisa wananena jumbe zao wenyewe. Wananena vitu vyao wenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunayosoma, lakini sicho ambacho ni haya ya msingi kimsingi. Haya tuliyojifunza ndiyo maana ya maneno haya ya Mungu. Biblia inasema katika Yohana 14 na 13 anasema hivi. Yohana 14:13 ni katika kufunga tu. Tulishamaliza hoja. Lakini anasema nanyi, okay, hata huu tuache tu. Tuache. Hii tuliyosoma Yohana 14:26, Yohana 16:13 na haya tuliyokuwa tunasoma yote yanakubaliana kwamba Roho Mtakatifu atakuja, ananena Biblia, ananena sheria ya Mungu, ananena kweli ya Mungu, ananena usafi wa roho, ananena utakatifu, ananena wokovu kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo, hata kuja ananena vitu vingine vyote mnavyosikia kwenye haya makanisa yao. Mungu awabariki sana. Tutaishia hapa. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kutuongoza katika wiki nne za mwezi huu kumaliza kitabu cha Yohana mlango ule wa 15. Naomba maneno haya yakawe halisi, yakaweze Mungu kutuumba na kututengeneza na kutukuza na kutuleta karibu na kicho chako mfalme. Bariki kusanyiko lako hili, bariki wote wanaotufuatilia kutokea mbali. Uwe pamoja na sisi Baba katika vipindi vinavyoendelea vya ibada ya leo. Na Mungu tunaomba baraka zako katika siku zote saba zilizoko mbele yetu hata tutakapokusanyika mahali hapa wiki Jumapili inayofuata. Mungu tunakushukuru kwa kutupenda sana. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako mfalme wa falme, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi tunakupokea yote. Amen.